Na imenipatia ruhusa niweze kuendeleza hapa basi bila shaka pale mahubiri ya Hades. Lazima tuweze kufungua basi tempo za Hades. Ingawaje mimi sitakuweko, manake hapa basi bila shaka pale mimi bado ni mfungwa, lakini iwapo mtaweza kufungua hapa basi bila shaka pale tempo za kihades kila kona na kila sehemu hapa basi bila shaka pale ya Asia, hapa basi mimi nitaweza kuachiliwa. Mwanzo ili Japan iweze kukonka kabisa hapa basi ma Chinese, lazima watu waamini Hades, lazima watu waamini Hades, the evil death, the evil death, ile spirit ya kuua ambayo inajulikana kama vile Hades lazima iweze kuabudiwa kuliko venye ambavyo Buddha anaabudiwa. Na kwa kufanya hivyo ndivyo tu ambavyo mimi nitaweza kuachiliwa kutoka gerezani. Kwa hivyo nataka kukupa mujibu, huu ni wajibu wako, umake sure Hades ameabudiwa kila sehemu na amekonka Shaolin Temple na Buddhism.
I'll be granted amnesty.
Manake ukifanya hivyo I'll be granted amnesty. Iko na maana ukiweza kufanya hilo jambo, mimi nitaweza kuachiliwa. Wewe ndio ulikuwa the best. Kabla sijawekwa ndani, wewe ndio ulikuwa mwanafunzi the best. Hapa basi bila shaka pale kwa Temple la Hades. Wewe ndio ulikuwa the best. Kwa hivyo nenda utafute wale wengine ambao tulikuwa ni mwatrain kwa Temple la Hades. Na wakati unawatafuta, utafute mwingine kwa jina la K29. Huyu K29 ndiye alikuwaga mdedri sana, pia yeye alikuwaga mdedri sana. Na akamwambia sasa huyu priest ndiye ambaye mtaweza kuandamana na yeye. Akamwambia K29 hapa basi mlikuwa mnatoshana nguvu na K29. Kwa hivyo umake sure umemtafuta K29. Mwanzo K29 alipotelea pale kwa Shaolin Temple. Lazima Shaolin Temple iishe. Lazima Buddhism iishe. Na sasa kuwe na Hadism. Hadism ndio nataka iwe kuabudu Mungu wa mauaji, wala sio Mungu wa amani.
Is a journalist based in
Akaamua tafuta binti yangu kwa jina la Echo. Echo atakusaidia kufanya hapa basi hili huu uhadism uweze kutambulika. Basi aliweza kufanya kama venye aliweza kufahamishwa. Akatafuta wale waliweza kutrainiwa kwa Hadism, akawatafuta na kisha wakaanza kuitisha machallenge sehemu tofauti tofauti. Venye ambavyo anaitisha watu machallenge na kuwapepeta hapa basi bila shaka pale hiyo yote ikawa inaandikwa kwa magazeti. Wanakuja wanaitisha challenge, wanawamaliza. Wanakuja wanaitisha challenge, wanawamaliza. Na inaandikwa kwa magazeti. Kwa hivyo Hadism ikaanza kuwa na nguvu, ikaanza kutambulika sana. Hadism ikaanza kutambulika. Wakijua ni mdedu unakuja unaandikwa challenge. Wanaandikwa challenge, wanamalizwa. Why? The Wrath of Vajra, Taitura Horror Cinema. Wrath of Vajra, Taitura Horror Cinema. Mtazamaji, nataka ufahamu na uweze kuelewa vizuri zaidi mishoni ya Hadism.